Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha mara nyingine kuweza kufuatilia matukio yetu ya kila siku, ambapo unakuwa ukikutana nasi kwa kila siku na kwa kila jambo. Na pia tunashukuru kwa mara nyingine kuweza kututegea shavu na sikio kwa kuwa unafuatilia matangazo yetu na matukio yetu. Ila kwa siku ya leo ni kukumbusha kwamba ofisi ya mahakama ya amani pa Baraka kupitia mkuu kiongozi wa mahakama Kasilenge iliweza kupokea vitu vichache ima vitu fulani vya kazi kutoka kwenye shirika fulani la COOPAC Fizi ambalo aliliwasili hapa kwenye mahakama kwa siku ya leo kwa kuweza kuwafanyia msaada. Na pia vitu hivyo kuna vitu kama vile viti vya ofisi vitano ambavyo walikwenda kuvipokea. Pia kuna imprimante moja. Pia katika vitu hivyo kuna mashini moja ya ofisi ambao wamekwenda kuipokea, na pia kuna meza mbili za kawaida. Ni baadhi ya vile vitu ambavyo walikwenda kuvipokea. Ila upande wangu wa mkono wa kushoto hapa na kiongozi kutoka kwenye shirika la COOPAC Fizi ambaye atakwenda kueleza machache kuhusiana na shirika hilo. Mzee, jambo.
Jambo sana.
Ungeweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Shabani Saidi Falwa.
Yeah.
Mimi ni assistant cyber Cafe Maamate hii ya shirika COOPAC ambayo inatumika hapa Baraka. Inaitwa COOPAC Fizi, ila makao makuu ya ofisi ni hapa Baraka.
Na tumeona hapa ofisi ya mahakama ya amani hapa Baraka, labda kulikuwa kuna nini?
Sawa sawa, nimeshukuru sana. Uonekano wangu hapa kwenye ofisi ya mahakama ni kuja kuwakilisha vitu ambavyo nimepewa na wakuu wa shirika ambalo linaitwa COOPAC, kuja kuwakabidhi wa ndugu wa ofisi ya mahakama ya hapa Baraka kulingana na ombi ambalo walilolifanya, na COOPAC yenyewe kama vile shirika lilijikuta lipo miongoni mwa watu ambao wanaweza wakasaidia vitengo vyovyote vile vya serikali hata vya kiutu.
Na labda hakuna kitu ima convention ambayo mmetumika kwa ajili ya kuwaletea vitu hivi?
Hakuna convention yoyote ambayo tumetumika kwa kutaka kusaidia mtu. Hakuna maandishi tunayofanya kusema kisha mimi kukufanyia hichi utanifanyia hivi. Hapana, tumekitoa kulingana na ombi la ndugu ambaye anaongoza parquet usate mahakama ya hapa Fizi alilolifanya, na kweli tulikuja hapa kuja kutizama hali halisi kulingana na ombi lake, tukakuta kweli katika ofisi ya mahakama ya Fizi hamna kitu, tukajisikia kweli inatakiwa tumsindikize ndugu kwa uboreshaji wa kazi.
Na labda ujumbe wako kwa viongozi ambao mmekabidhi vitu hivi?
Basi ujumbe wangu kwa viongozi ambao tumekabidhi vitu hivi ni kuomba wavihifadhi vizuri, wavitumie ili vitoe manufaa baadaye, wasisumbuke tena kusema tutafotokopie wapi, tutaimprime wapi, tutaandika kupitia mashine ya wapi. Hilo ni moja ya kusema shabaha ya sisi kuwapa hivyo vitu. Tunaomba wavitumie kwa makini, maana ni vitu ambavyo havikuokotwa, vilifanywa huduma gharama mpaka ikaja kuwafikia kwa siku ya leo.
Na labda ujumbe wako kwa raia wa Baraka pia?
Ujumbe wangu kwa raia wa Baraka ni kusema tushikamane mkono kwa mkono, maana umoja ni nguvu, mtengano ni mdhaifu.
Yeah. Yeah.
Na popote pale ambako raia anapojisikia, na sio raia mmoja, tuseme baadhi ya waraia, kundi la waraia ambao wanaojisikia sisi tutafanya kazi kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa maendeleo ya tarafa au la jiji la Baraka, na kuna upungufu fulani katika kundi lao, uswate tuseme kama vile maequipment bureau, wasishite kupiga hodi katika ofisi ya COOPAC, na kama uwezekano upo kwa muda huo, COOPAC inaweza ikawasaidia kwa kuendeleza huduma zao.
Asante sana kwa muda wako.
Asante, na mimi pia nimewashukuru.
Kiongozi, jambo.
Jambo.
Labda ungeweza kujitambulisha.
Bon, mimi ni Bonani Mubake Benjamin.
Tumekuona hapa kwenye ofisi ya mahakama hapa Baraka, unakuwa na cheo gani hapa?
Cheo changu hapa mimi ndio chef de bureau ya parquet. Donc mwenye banaita na fonction ya secrétaire titulaire. Donc bureau juu administration yote ya parquet mimi ndio naangalia.
Asante sana kwa hilo. Pia mmepokea vitu kutoka kwa shirika la COOPAC Fizi, na labda tungehitaji kufahamu mmepokea namna gani msaada ule.
En tout cas ile msaada inatufikia pazuri sana.
Ndio tulishururika, tulikimbia kimbia nafasi yote, tunatembea tunalomba lomba. Lakini leo tulishangaa tunapata bahati ya kupata ile vitu juu iko vitu tulikuwa tunakosa, tulikuwa navyo lazima. Tulipata ordinateur, sijui kama nasema Mswahili, sijui namna gani. Tupata imprimante, photocopieuse, viti, meza, tunashukuru sana. Juu tulikuwa tunahangaika sana hapa kwa kuandika. Kwa sisi kuandika hata barua yetu, hata kama ni asiri, tunatoka nje kwenda kuandikia kule nje juu ya kupata vile vitu. Serikali mnaya magumu tuko nayo leo, hatuyakuwa doté. Hakuna dotation, lakini ba COOPAC tunawashukuru sana na tutaendelea kukimbilia kwa wengine. Bakitusaidia tutapokea tu juu mtu atoshekaki. Lakini kwa leo tunashukuru Mungu sana.
Na pia tungehitaji kufahamu ilikuwa namna gani mpaka muweze kupata msaada huo. Nini kilifanyika?
Hakuna tumewaandikia tu. Tumewaandikia na kisha au wakatujibia. Tuliandikia MONUSCO, tuliandikia ASER, tuliandikia AIDS. Lakini au ni wa kwanza wanatujibia na tunashukuru.
Na labda kukuwa na makubaliano yoyote yale mpaka waweze kuwapatia vitu hivyo?
Hakuna hata kubaliano moja. Walipenda tu watupatie.
Na hivi labda mnawaza vifaa hivi vina mafaa gani kwenu?
Hakwetu viko na mafaa sana. Juu sisi hapo kazi yetu ni ile ni kuandika tu. Hapa kwetu ni makaratasi. Hizo barua wanatuandikia tunajibia, lakini unaona kwa barua mingi ziko hapa zilichelewa. Kuona kutoka hapa mnaandika mnaenda nje, siri yote ya ndani inatoka, lakini hapa hivi tuko na courant permanent. Tutaweza kufa vyote vitafanyika tu hapo hapo tu.
Na labda kwa upande mwingine unadhani kwamba vitu hivi vimeendelea kazi yenu au je?
Bo, mtu na sabi binadamu wote atoshekaki. Lakini tungali na lazima ya vingine. Juu parquet sawa hii inaomba hata ordinateur hata 5 hata 10. Utafika fasi pale, mimi hata viti sawa hivi bureau ya procureur inaomba inapata salon. Hapana mabiti ya vile. Juu kuku wageni watakiwa wale wa heshima anawapokea watu ku salon na nini. Lakini kwanza tunashukuru kwa kweli tulipata.
Na labda tungehitaji kufahamu pia ni tokea mwaka gani sasa hivi hamna vyombo kama vile?
Antuka bisha kawa. Tulipata dotation mbele tungali kule yulu. Pale chini ya guest.
Yeah.
Na kisha vile vitu bikalunguziwa. Ile wakati kulikuwa ma manifestation vitu bikalunguziwa vyote bikalunguziwa, na tangu hapo tupataka kitu. Kwanza hii ndio msaada kwanza tunapata.
Na mmepanga kuvigawa namna gani vitu hivyo ambavyo mmepewa?
Vitu viko na kazi bibisha kwa na biko tuna inaanza kazi na kazi inaanza navyo. Kwanza hapa sasa kwa mfano sasa ingekuwa kura iko kama deja tunaanza deja tu. Sasa tunangoa kura iko hiyo sio tuko Baraka kura inaenda na kuya.
Na labda kwa kumalizia malizia hivyo, ulikuwa na ujumbe gani kwa shirika hilo na pia mngeomba nini kutoka kwa shirika hilo?
Kwa tunaomba waendelee kuwa na ile roho nzuri na tutaangalia juu wako na mashida, wanasema wako na mashida, wako na magumu. Tutaangalia juu mwenye anakusaidia na wewe unapaswa kumsaidia.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante, mimi ndio nawashukuru kwa kutuhoji vitu hivyo.
Asante.
Asante sana.
Uliendelea kutufuatilia na pia ulikwenda kuelewa nini ambacho tumekujia nacho kwa siku ya leo, huku shirika la COOPAC liliwajia kwa msaada wa vyombo vya kazi mahakama ya amani ambayo inapatikana hapa Baraka tarafani Fizi, na pia ulikwenda kuelewa maneno machache kutoka kwa waliopokezwa vitu ama waliopokea msaada ule, na pia ulikwenda kuelewa kipi walichokisema shirika la COOPAC kuhusiana na msaada ambao waliwajia nao mahakama ya amani hapa Baraka. Nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, na mimi mbele ya kamera niite Anton Malashi. Kwa hiyo nakuomba kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment kazi zetu.